Tuko na nikawaambia haya, na nikawaambia ni sisi, sio baba. Ni nini? Ni sisi, sio. Ngoja kidogo wewe. I say, nataka wasikie safari hii ni nani? Ni sisi. Na wakituletea noma tunarudishia nini? Noma. Unajua nilikuwa nacheka na Junet hapa. Safari ile ya 2017 mimi nilikuja hapa hii kiwanja nikaletewa vurugu mbaya sana. Mimi na Junet hapa huyu tulitoka mbio, tulitoka nini? Mbio, tuliponyea. Lakini nataka niwaambie wasikie, hata siku zile tuliponyea risasi hatukuacha kuunga mkono Raila Amolo Odinga. Saa hii nataka niwaambie wana Migori, mujitayarishe, tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa tano wa Kenya atakuwa Raila Amolo Odinga. Hawajasikia hiyo? Hawajasikia hiyo? Kaa chini kijana wewe. Wacha hiyo wewe, wacha hiyo wewe, wacha bana. Kaa chini. Turudie hiyo. Tarehe 9 mwezi wa 8 saa 5 usiku, rais wa tano atakuwa Raila Amolo Odinga. Hebu nionyeshane kwa mkono wale ambaye tumekubaliana. Nataka niwaambie, sisi tumekuja Migori. Mimi najua hii ni ngome ya Raila Amolo Odinga. Ila nataka niombe wana Migori, ikifika tarehe 9 nione nyumba kwa nyumba, mtu kwa mtu, jirani kwa jirani, wote watoke wapigie kura Raila Amolo Odinga. Tumekubaliana? Hao wengi wamesema kwa watu ya Ruto, lakini si mnajua, wewe tulia hapa wewe. Wewe hii daya sina fujo kuliko wananchi bwana. Wewe vipi bwana? Daya sina fujo kuliko wananchi. Nyinyi waheshimiwa kweli nyinyi? Si mmesikia hawa? Haya, tunyamaze. Nataka niseme, mimi nataka kumwambia one William Ruto. William Ruto, na najua hapa Migori yako na rafiki. Ameleta simu kuturekodi. Amtumie na nataka mrekodi vizuri asikie. William Ruto, Raila Odinga sio size yako my friend. Huwezi fikia Raila Amolo Odinga bila kupitia hapa kwanza. Huwezi. Na nataka nikwambie, tumesema kule nyuma na tunarudia hapa Migori, uelewe kama hujaelewa. Tunakuambia.